Nyota wa muziki kutokea pande za Nigeria ambaye alianzia katika uandaji wa muziki, yani producer, then akaja na yeye kuanza kuimba as an artist na kutamba na vibao kama Duro, Pana na vingine vingi. TEKNO MILES ameweka wazi kuhusiana na challenge ambayo sasa hivi yuko nayo, challenge binafsi ambayo ni challenge ya siku 30 bila kutumia mihadarati. Kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, kwenye upande wa Insta story amesha video clip ambayo akizungumzia challenge yake hiyo, pia kuzungumzia experience yake kwa masaa 24 ya kwanza bila kutumia mihadarati. So kupitia video clip hii ametujuza kwamba na kutufahamisha kwamba Tekno alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakitumia mihadarati. So yupo katika challenge ya siku 30 ya kwake binafsi bila kutumia mihadarati, na siku ya jana ilikuwa ndio masaa 24 ya mwanzo kwake yeye bila kutumia mihadarati, na amezungumzia kuhusiana na experience ambayo kaipata kwa siku ya kwanza masaa 24 ya mwanzo bila matumizi ya mihadarati. Sisi kama E-Trending ya Rick Media tunachokifanya ni kukusogezea video clip ambayo TEKNO MILES akizungumzia kuhusiana na challenge yake hiyo binafsi ya kukaa siku 30 bila matumizi ya mihadarati, pia experience yake ambayo kaipata kwa siku ya kwanza masaa 24 ya kwanza bila matumizi ya mihadarati. Lakini pia kupitia kwenye video clip anazungumza kuhusiana na mara baada ya kupita siku 30 ataangalia kama aendelee na matumizi ya mihadarati ama kuachana nayo.
What's up, fellas and females? My first 24 hours not smoking cannabis, marijuana, THC, weed, whatever you decide to call it. It was a little hard to sleep first night, but this is 24 hours. We did it. I'm about to go the next 24 hours. I'm trying to go 30 days not smoking weed. At the end of these 30 days, I can decide if I want to keep smoking or if I don't want to smoke anymore. But I'm going to come back here and keep y'all up.